Kiduku anasema ANAONGEA SANA KUPIGANA HATAKI PAPAI. Haya ni maneno ya Twaha Kiduku ambaye aliweza kujibu kutokana na mambo yanayoendelea kunako hapa mjini kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo, lakini na Twaha Kiduku ambapo Hassan Mwakinyo amekuwa akiongea sana mara kumuita dada Twaha Kiduku, lakini wakisema waweke pambano yeye anakuwa anamkwepa. Hivyo Twaha Kiduku ameweza kutoa moyoni kwamba ANAONGEA SANA KUPIGANA HATAKI, akamfananisha ni kama papai kwamba ni likubwa tu, lakini Hassan Mwakinyo yeye amesema uwaga haogopi watu wenye miili mikubwa kama Twaha Kiduku kwa sababu hao ndio alianza kujifunzia ubondia wake. Hivyo Twaha Kiduku na wadau wengine wanatamani sana pambano hilo litokee ili waone ni nani ambaye ni mkali kwenye boxing kwa hapa Bongo, wengi wakidai kwamba Mwakinyo ni mjanja mjanja, wengi wakiwa wanadai kwamba Twaha Kiduku ndio anaweza kuwa bondia namba moja kwa hapa Tanzania, lakini sio Hassan Mwakinyo. Huku Baba Levo akidai kwamba yeye yupo tayari kuona Mwakinyo akipigwa na yupo tayari kuweka hela ili waweze kupigana wawili na ikiwezekana kiingilio kiwe bure, watu wasilipie kabisa. Lakini mpaka sasa Twaha Kiduku ndio anayetamani wapigane kwa sababu ana uhakika wa kuwa anaweza akampiga Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo ni kama anamuogopa Twaha Kiduku.